Inakuwa vipi na kwa nini mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja. Kama ambavyo jamani tunafahamu tukio lao ni kubwa sana, kwa hiyo halikatiki midomoni mwa watu na kila dakika, kila saa linazidi kuibuka jambo jipya kuhusiana na haya mahusiano yao, kama ambavyo watu wengi waliweza kutabiri kwamba hawa wawili bwana wakiwa katika mahusiano kiukweli watakamata mitandao ya kijamii, na ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinatokea, kwa sababu kila kukicha, kila dakika basi tunazidi kuona mambo mapya kutoka kwenye couple. Nimeshakuletea vistori nyingi sana kadha wa kadha kuhusiana na hii couple, na tukaona jinsi ambavyo mwanadada Paula anajaribu kukwepa kumuita Harmonize baba kwa sababu zake binafsi, ambapo Mange Kimambi ameweza kumtetea na kusema kwamba jamani, inawezekana Paula akawa ameshamsamehe Harmonize kutoka ndani ya moyo wake, lakini kusahau lile tukio ndo inakuwa shida, ndio maana napata ugumu kumuita Harmonize baba, kusahau lile tukio la washa taa na baba kumuonesha mzigo mtoto wake. Kwa hiyo hicho kitu inawezekana kwa namna moja au nyingine kikawa kina muaffect Paula ndani kwa ndani. Mange Kimambi anasema binafsi ameshamsamehe Paula na hata mzungumzia tena vibaya Paula, lakini ndo hivyo anamuhurumia kwa kitu ambacho anakipitia kwa sasa hivi, kumwona mama yake yupo na Harmonize kwa sababu aliweza kuapa kwamba bwana, over my dead body, mamangu aweze kurudi kwa Harmonize, kwa kuona kwamba tukio ambalo aliweza kufanyiwa na Harmonize ni tukio kubwa sana. Na Mange Kimambi anasema mama aliye na akili timamu Paula alikuwa anaona kabisa kwamba kwa mama aliye na akili timamu kwa tukio ambalo Harmonize amenifanyia mimi, mamangu aweze kurudi kwake tena. Lakini ndio hivyo, imeshatokea. Sasa hivi bwana, tuko hapa na Salama Jabir, ambapo Salama bwana tunafahamu ni moja kati ya jaji ambaye aliweza kukataa kipaji cha Harmonize kipindi kile ambapo Harmonize anatafuta njia zake za kuweza kutokea, na akawa amepata nafasi ya kwenda BSS, ambapo baada ya kufika pale BSS akaweza kuimba wimbo wa Malaika, lakini jinsi ambavyo aliimba majaji waliweza kumkataa. Mmoja kati ya majaji ambao pia waliweza kumkataa ni Salama Jabir. Lakini Salama bwana ameweza kufunguka kuhusiana na hii couple ya Harmonize na Kajala Masanja. Salama Jabir ameweza kufunguka kwa moyo safi kabisa, bila kinyongo, bila shida. Haya, amekuja na kucomment hapa kwenye page ya Instagram ya Harmonize baada ya Harmonize kuwa ameposti picha, alafu anakuja na kusema kwamba wake up, wake me up, it's feel like I'm dreaming, wake me up, it's feel like I'm dreaming. Alafu akaweka emoji ya kijitu kimetoa macho kweli kweli, kwamba bwana, hebu niamshe kwa sababu nahisi kama naota, Kajala Masanja kuwa na mimi. Salama Jabir amekuja hapa na kuwaambia congratulations Chinga, hongera sana Chinga kwa kuweza kufanikisha kuweza kufanya tukio kubwa kama hilo la kumvisha mwanamke wa ndoto yako pete. Baada ya Salama Jabir kuwa amesema hivi, watu wengi wamemchukulia Salama Jabir kama ni mtu ambaye mnafiki, au sio mtu ambaye kidogo labda hiyo congratulation yake haijatoka moyoni, au wengine wanasema ni anajipendekeza kwa sababu sasa hivi Harmonize kapata mafanikio, why zamani walimkataa. Lakini Master J anasema si tulimkataa Harmonize wa zamani, sio huyu ambaye kapikwa katengenezwa. Maana yake kipindi Harmonize si tumemkataa stejini kwamba bwana Harmonize huwezi kuimba, nenda kajifunze. Maana yake ni kwamba sasa baada ya kwenda kujifunza ndo huyu sasa Harmonize aliyefunzwa akafunzika, kwamba sasa hivi Harmonize akirudi BSS akaimba tutasema yes, lakini zamani alikuwa hajui kuimba. Sasa hivi Harmonize kajifunza kuimba, kajipika, kaiva. Kwa hiyo nadhani point pia hiyo, eh? Point, eh? Huyu akaja akasema kwamba wewe Salama Jabir mkasemaga hajui kuimba. Anasema kwamba sasa dogo anapaki magari uani, wewe nilikuona kwa Mo unatafuta bodaboda. Huyu akaja akasema kwamba Salama Jabir, fanya kweli umuite mjengoni aje kutapika. Alikaa kwa Kajala kipindi alipolipa lile deni ama vipi? Anasema jamaa Tunakutegemea, jamii inakutegemea sana wewe Salama Jabir uweze kumuita Harmonize. Okay, huyu mwingine akaja akasema kwamba Salama huna gabaya rafiki yangu, hapo tu ndipo ninapokukubali. Anasema kwamba unasimama kwenye ukweli. Huyu mwingine akaja akasema Salama tuletee huyu kwenye Salama na. Sasa kwamba Salama huyu ni Konde bwana, alafu Ibra ndo Chinga. Huyu akaja akasema pia kwamba Salama tuletee huyu next please, alafu big up for being royal. Huyu akaja akasema kwamba Salama eti Chinga. Kasa kwamba Salama Chinga ni mwanae, yeye ni Mbote. Salama akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ukitoka kusini wewe ni Chinga bwana. Anasema kwamba mengine hayo baadaye. Kwa sasa kwamba Salama, unakumbuka mlimwambiaga ajui kuimba, leo unampa hongera. Du, njani mbaya sana. Kwa sababu kwamba Salama tuletee naye kwenye Salama na please. Kwa sababu kwamba yani Salama awe na njaa kwa Harmonize, pumbavu zenu. Hakuwa anajua kipindi kile, na hata ikirudishwa muda nyuma hakuwa anajua, lakini alifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha anajua, na hiki ndicho ndo kitu pekee anachowashindia watu wengi Tanzania. Anachowashindia watu wengi Tanzania na panyabuku kama nyie na wivu wa kufikiria. Anasema amekalia uchonganishi tu. Anasema kwamba Harmonize, tunajivunia sana jitihada zako pamoja na kujitoa kwako. Mungu azidi kukupigania, lakini usimchukia Salama Jabir wala jaji yoyote kutoka BSS, kwa sababu walikuonesha njia na kukupa moyo wa kuendelea kujituma zaidi, kwa sababu kipindi kile ulikuwa haujui kuimba. Of course. Of course. Of course. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.